Kenya National Private Security Workers Union Secretary General Isaac Andabwa has called all security guards to avail themselves on the 30th this month at Uhuru Park to rally behind the implementations of minimum wage bill of 30,000 shillings per month. Speaking in Nairobi, Andabwa said the government and the regulator have come to an agreement to implement the proposed minimum wage bill of 30,000 shillings. He also said the guards will be given guard force numbers on the same day.
Safari ya reform katika private security, watu wengi wameparticipate ndani. Kuna employers ambao wamesupport union by deduction of union dues. Mungu abariki hao employers. Kuna maaskari ambao walijitokeza angalau hawana minimum wage, lakini wanaleta check off pesa kidogo kusaidia union ili kudrive mambo ya reform katika private security. Despite being paid peanuts, you supported the union and reform agenda. Nataka nishukuru Mheshimiwa Rais, mambo ya bottom up ameanzia kwa bawa, na sisi tunasema ya kwamba kama bawabu katika nchi ya Kenya tutasimama kidede na yeye tuhakikisha kwamba hiyo pesa iko kwa mfuko.
Katika sekta hii tumetolewa jina ya watchman, tunaitwa private security guard some officers. Kwa hivyo siku ya leo sisi tunarudishia serikali ya Mheshimiwa William Ruto, rais wetu, kwa kutambua ya kwamba sisi kama mabawabu ni wakati wa sisi pia tutambulike na haki zetu ziheshimiwe. Bawabu oye!